Uzalendo.
Ni tunu muhimu sana katika kuhakikisha uhai wa taifa. Uzalendo ni ile hali ya kufunga agano wewe na nchi yako na kuwa tayari kuipigania na hata ikibidi kujitoa muhanga kwa ajili ya nchi hiyo. Hilo linawezekana tu ikiwa utaifahamu nchi yako vizuri, utafahamu historia yake, utafahamu mitihani na majaribu
Naipenda Tanzania, nchi yangu Tanzania.
Naitwa Dauda Raymond, natokea chuo cha mamlaka ya bandari, nafanya safety management in port.
iliyopitia.
Okay, uzalendo ni term pana, lakini simply mimi naweza kuieleza kama kuvaa identity ya nchi yako. Unapoongea juu ya uzalendo ni kuvaa kitambulisho cha utaifa wako. Wewe ni nani? Unaongea nini juu ya nini? Unapokuwa ndani, unapokuwa nje.
Majina yangu naitwa Neema Pius, natokea chuo cha Kampala International University, nachukua Human Resource and Management. Ile uzalendo ni ile hali ya wewe kuenzi vile ambavyo vilikuwa nyuma na bado unaendelea kuvifanya au unaendelea kuvitetea ili kufikia lengo ambalo taifa lilikuwa linaadhimia.
Naitwa Ipiana Abinala, ni wanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM, nasoma shahada ya uhasibu. Uzalendo ni ile hali ya mtu au baadhi ya watu tunasema kwamba kuwa na mapenzi ya dhati pamoja na nchi, mapenzi ya dhati kwa nchi yako, kuweza kuwa katika hali ya kuleta au kudumisha amani kwenye nchi yako, aidha kwa kupinga labda ufisadi, rushwa, mabavu, vitu kama hivyo. Mtu ambaye anajaribu kuvizungumzia kwenye jamii yake kupinga hivyo vitu, tunaweza tukamuita ni mzalendo.
Jina naitwa Dorcas Mwasunda, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu cha DUCE. Neno uzalendo ninavyoelewa mimi ni kuishi kulingana na kanuni, taratibu au sheria zilizowekwa.
Majina yangu naitwa Alois Peter, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taasisi ya Elimu Watu Wazima. Uzalendo unaweza ukasema kwamba ni the way jinsi mtu anavyofanya hata yale matendo au anaweza kushiriki na ile jamii yake. Kwa hiyo fikra ulionayo katika kuweza kubadilisha au kutetea yale maono ambayo unaona kwamba ni sahihi kulingana na jamii yako, sio maono ambayo ni mabaya ya kuiga. Ambao tunasema.
Kwa jina naitwa Amina Peter Mkono, ni mwanafunzi wa Kampala International University, nachukua kozi ya Bachelor of Pharmacy. Sema kwamba uzalendo ni ukubali wa dhati kuhusu kitu fulani, aidha kuhusu nchi yako unavyoibeba, kuhusu uchumi wa nchi yako unavyobeba, kuhusu siasa ya nchi yako unavyoibeba,